Jambo na karibu mpendwa mtazamaji wa Didas TV popote uliko kwa kujiunga na chaneli yako. Mimi ni Bijou na fundi mitambo ni wake Wilson. Pia anakukaribisha kwa kufuata taarifa habari katika lugha ya Kiswahili. Tuangazie uso mjini Baraka. Mkutano wa Ubembe Conference unaoendelea mjini Baraka ambao umejumuisha makanisa mbalimbali ya Uamsho. Waumini wa makanisa hayo wanaonesha hali ya kufurahishwa na mkutano huo wa Ubembe Conference unaoandaliwa kila mwaka na makanisa hayo. Kwa siku ya pili ya mkutano huo wa Ubembe Conference utakaofika ukingoni Alhamisi Agosti 7 mwaka 2025, bwana mmoja alitoa shahidi yake. Tazama video inaonyesha hali halisi ya shahidi hiyo.
Sikia nilivyoanza mwanzo. Jina langu ninaitwa Zakaria Monga George na Manya Yesu. Mimi ninashuhudia au kumshukuru Mungu, lakini sio mambo yaliyotendeka katika siku hizi za karibuni, lakini ni siku nyingi zilizopita. Ina maana mwanzo wa wokovu wangu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na haya yametokana na hivi nilivyokuwa kwenye mzunguko wa harakati za Injili, nilifika katika kanisa moja la Selpa. Wakati tunafanya ibada ya jioni, wamekuja kama vile kuterama pamoja na mimi. Yule mama mmoja akaniambia kwamba nimesikia umepewa wimbo wa wokovu unaosema ameniweka huru kweli, ameniweka huru kweli. Sasa huo wimbo wakati niliposikia ananiambia, mara moja mawazo yangu yakanipeleka, Mungu anataka kunionyesha jinsi nilivyokuwa tangu wapo kabla ya kuzaliwa mara ya pili. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Lakini vile vile nikaona kwamba Mungu anataka kuniambia kwamba nishuhudie ili watu wajue jinsi Mungu anavyotenda makuu kwa wanadamu. Sasa kwa kifupi ni kwamba mimi nimezaliwa nikiwa ni mtoto wa mwisho katika tumbo la mama yangu, na baba alikufa bado nikingali mimba. Kwa hiyo mimi nakuja kuzaliwa baba tayari ametoweka, na mama naye aliponizaa baada ya miaka 2 mama na yeye akafariki. Kwa hiyo nikawa yatima ambaye nimekamilika kabisa. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Lakini sasa nilianza kulelewa na kaka zangu, nikalelewa na shangazi zangu, nikalelewa na baba wadogo, baba wakubwa. Ina maana kila yeyote aliyejisikia huruma alinilea. Lakini pamoja na kulelewa kwangu hivyo, wananihadisia nilikuwa mtu ninayependa kula sana. Kwa hiyo ina maana watoto ambao walikuwa na wazazi wao wenyewe wanaweza wakaona kwamba hapa inaonekana hakuna chochote tulale, lakini mimi nilikuwa na kama figani hapo mpaka kieleweke ndo ninaenda kulala. Kwa hiyo sasa ina maana walifanya jitihada zote kuzunguka kutafuta matembele, afadhali wayatokoshe, mimi niliye mtoto wa yatima niweze kula. Kwa hiyo niliwasumbua wakati huo nikiwa yatima, na yatima ndo anapaswa kujishusha, lakini mimi utoto wangu wa yatima haukuwa hivyo. Ina maana ulikuwa ni wakupenda penda chochote ninachotaka basi nikipate. Jina la Bwana litukuzwe sana. Basi ninapoendelea kukua, lakini nilisumbuliwa na chawa sana na mayai yalikuwa mengi sana kichwani, na nilikuwa kikojozi ambaye nimefika kukojoa mpaka miaka 18 nikiwa kikojozi. Jina la Bwana litukuzwe sana. Sasa wakati wote huo mimi ninaendelea kukojoa, lakini ninasema kwamba moyoni mwangu sitaweza kuoa, maana sijui ni aibu iliyoje mimi kumuoa mwanamke alafu niendelee kuishi naye kwa mazingira kama haya. Jina la Bwana litukuzwe sana. Lakini pamoja na hayo walininywesha shombo za samaki na za dagaa, sijui nikapewa na dawa fulani fulani kwamba hizo ndo zitanifanya mimi kukojoa kuweze kukatika, lakini haikuwezekana. Siku hizi za karibuni tu zilizopita niliweza kufika katika kanisa moja la Selpa, na wakati tulipokuwa tunafanya ibada ya jioni, mama mmoja akaniambia kwamba nimesikia umepewa wimbo wa wokovu unaosema ameniweka huru kweli. Sasa ule wimbo Moja kwa moja nikatafakari Mungu anataka kusema nini juu ya ule wimbo. Nikaingia katika tabia za wizi. Nilipoingia katika tabia za wizi kwenye familia, ina maana nilikuwa nafika kwa ndugu, kufuli huwa ina funguo tatu, nafanya ujanja wote, naiba ufunguo moja na hifadhi. Naenda kwa ndugu mwingine ana funguo tatu, nafanya ujanja wangu, naiba ufunguo moja, ninahifadhi. Kwa hiyo sasa nikaja kujikuta nina kiburungutu cha funguo ambacho nimezikusanya kwenye familia kuhakikisha kwamba pale wanapoenda shamba mimi nafanya nini? Nafungua, naingia ndani, naiba hela, nakusanya, na beba zangu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kama ninasema jina la Bwana litukuzwe, inawezekana wengine watasema mbona hasemi Bwana atuhurumie? Mimi ninasema tayari nilikwisha kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo hapa nimekuja ni kumtukuza Mungu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Sasa nikaendelea na wizi namna hiyo, na huo ukojozi wangu ukaendelea hivyo, lakini nilipofika umri wa miaka 18, huko nyuma tayari shombo za samaki nimeshakunywa, shombo za dagaa na dawa zingine nikapewa, hazikufanya chochote. Kwa hiyo wakaniacha kama nilivyo, lakini mwisho wa siku nikaenda kufanya nini? Kukojoa miaka 18 kukafanya nini? Kukaisha. Jamani, kukojoa ni ugonjwa tena ni mbaya zaidi hata ya diabete, kwa sababu diabete mtu yeye mwenyewe anajitangaza, jamani mimi na diabete, lakini kukojoa utajitangaza jamani? Sasa hivyo ina maana ulikuwa ni ugonjwa ambao ulikuwa ni tishio kwangu, na nilikuwa nikilala mbele ya wakati, lakini ninaamka nyuma ya watu wote kwa sababu ya kuhofia wataona pale nilipokuwa nimelala. Sasa hayo yote niliishi, hata kutembea nilishindwa. Wakati mwingine nilifikia ikifika tu saa 9 za mchana ninakatisha kunywa maji kwa sababu nisikojoe usiku. Lakini hata nikatishe hivi, ikifika usiku napiga hapo kitandani mara tatu na nje tena natoka zingine mara tatu. Yaani nilikuwa kama vile nimewekwa mapipa ya maji ambayo yalikuwa yanamiminika kila siku. Jina la Bwana litukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikuishia hapo, mimi nilijiingiza katika mambo ya uzinzi, uzinifu. Wakati nilipojiingiza katika uzinzi, uzinifu, ina maana sikuishia kwangu mimi mwenyewe. Ilinibidi tena ninapofanya zinaa, lakini tulifikia hata vijana watatu kumchangia msichana mmoja kwa wakati mmoja. Hayo yote mimi niliwafanya. Niliweza hata kutembea na wekwa zangu nikafanya nao uzinzi. Jina la Bwana litukuzwe sana. Sikuishia hapo, mimi tena niliweza kuwa sendi wa dada yangu. Ina maana mimi naenda kumsukia mesheni kule na ninapewa pesa, na dada tena akiongwa tena ananipatia chochote. Hayo maisha yote nilifanya nini? Niliishi ndani yake. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Haya, mimi huyu mtoto wa mama yangu mdogo alikuwa tajiri. Baada ya yeye kufa, mtoto mdogo wake aliachiwa urithi, akaona kwamba hapana, kaka yangu njoo tushirikiane katika njia za biashara, na sehemu ambazo huwa ninaenda huwa kuna mambo mabaya na magumu, kuna majambazi, na hivyo kwa sababu ya kutaka kulinda mali zetu, ndio maana tunakuaga na vikingia mwili ambavyo vinatusaidia kukinga miili yetu, ili hata kama utakutana na majambazi 20 au 30 uhakikisha unawapiga na unapona na pesa zako unaenda nazo. Kwa hiyo na mimi nilienda nikapigwa dawa ili kuhakikisha kwamba tutakapokwenda kwenye biashara na tukikutana na majambazi uwapige na ile pesa unafanya nini? Unaondoka na pesa yako. Hizo zote niliingia na nikachanjwa dawa. Tulifikia hata kutafuta dawa za wasichana kwamba msichana ni kama nimempenda, basi nikienda tu nikijua tu jina lake na nikibahatika kusalimiana naye mara moja, basi yeye akubali. Yaani nikisema tu nani Alfonsina twende, basi Alfonsina anafanya nini? Anafuata. Hivyo vyote nilifanya nini?
Twende kwa mafupi.
Niliingia. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hayo yote jamani nilipitia na nikayafanya. Lakini mwaka wa 98 ndo nilibatizwa katika kanisa la Free Methodist pale Mtanga, ambapo tulikuwa tunakaa pale Kigoma. Lakini kubatizwa kwangu ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa naimba kwaya na tayari wazee wamesema kwamba ni lazima watu wanakuwa wafanye nini? Wabatizwe. Lakini wokovu ndani yangu ilikuwa bado. Kwa hiyo nikaendelea kujisogeza mbele na hali zangu hizo na tabia zangu hizo, na mpaka ilipofika sasa mwaka wa 2000 kwenda mwaka wa 2001 ndipo sasa nilipopokea wokovu kamili, ambapo niliweza sasa kuzaliwa kabisa kabisa na Mungu.
Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa tangu hapo ndipo nilipopokea sasa wokovu, nikaanza kumtumikia Mungu na akanifanya kuwa mwinjilisti. Na jinsi ninavyotumika injili, ninaona bado sijafikia viwango. Ina maana Mungu bado anaendelea kuniandalia viwango kiasi kwamba nifike popote pale anapokusudia kuhakikisha kwamba ninatangaza habari njema ya ufalme wa Mungu kwa watu wote. Na Bwana atusaidie sana, na ninamshukuru Mungu na kumtukuza sana. Hayo machache basi myasikie hapo. Amen.
Amen.
Mungu ni mkuu, tumsujudie, tumsujudie Baba. Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yote.
Ndivyo alivyo.
Mungu wetu ni mkuu kuliko falme zote.
Anastahili sifa.
Mungu wetu ni mkuu. Sifa. Hallelujah.
Unatoka kutizama shahidi ya bwana huyo ambaye ni mmoja kati ya washiriki kwenye mkutano wa Ubembe Conference mjini Baraka utakaofika ukingoni Alhamisi Agosti 7 mwaka 2025. Ni mwisho wa taarifa habari katika lugha ya Kiswahili. Mimi ni Biju na ufundi mitambo ni wake Wilson, anakuambia kwa heri.